Mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Jaji Damian Lubuva amewataka baadhi ya wanasiasa hapa nchini kuacha kupotosha wananchi kuhusiana na uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu kwamba utaahirishwa na badala yake wananchi waendelee kujitokeza kwa wingi katika kujiandikisha. Jaji Lubuva amesema hayo alipofanya ziara ya kutembelea baadhi ya kata za manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara kuangalia mwenendo mzima wa zoezi la uandikishaji katika daftari la kudumu la wapiga kura na kuangalia inavyoendelea zoezi hilo kufanyika huko mkoani Mtwara, ambapo amewataka wananchi kutokuwa na mashaka ya juu ya kauli hizo za baadhi ya wanasiasa ambao wanaingilia kazi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mwandishi wetu Martina Ngulumbi ametuandalia taarifa zaidi kutoka Mtwara.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Damian Lubuva amefanya ziara ya kutembelea baadhi ya kata za manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara kwa ajili ya kuangalia mwenendo mzima wa zoezi la uandikishaji linavyoendelea kufanyika mkoani humo. Kufuatia ziara hiyo, Jaji Lubuva amewataka baadhi ya wanasiasa nchini kuacha kupotosha wananchi kuhusiana na uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu kwamba utaahirishwa na badala yake wananchi waendelee kujitokeza na kujiandikisha.
Fanyika mwezi wa 10.
Hilo mimi nasema hivi ni kwamba wanasiasa wasipotoshe wananchi kuhusu upigaji kura ama uchaguzi mkuu Oktoba. Sisi kwenye tume ndio tunahusika, tunasema kwamba hapatakuwa na sababu yoyote ya kuahirisha uchaguzi mkuu. Kwa hiyo wananchi wasiwe na wasiwasi. Na kwa viongozi wa siasa nasema hivi kwamba wanavyofanya hivi kwa kiwango fulani kama kuingilia shughuli za tume.
Halikadhalika, Jaji Lubuva amevitaka vyama hivyo vya siasa kuwaeleza wananchi sera zao badala ya kuingilia kazi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Kwa hivyo kwamba vyama vya siasa waendelee kuwaeleza wananchi sera zao kuliko kufuata kazi za tume. Oh, tume imeenda polepole, tume imeenda hivi. Kwa mfano mwaka 2010 daftari la wapiga kura lilikamilika mwezi Juni. Sasa sisi mwaka huu tunasema tutakamilisha mwisho wa Julai. Kwa hivyo nadhani wananchi niwathibitishie tu kwamba wananchi wasisikilize hiyo hoja inayotolewa kwamba uchaguzi mkuu unaahirishwa. Hakuna sababu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa manispaa ya Mtwara Mikindani Limbakisi Yeshimwela amesema kwa ujumla zoezi linaenda vizuri katika manispaa hiyo na wananchi wamekuwa wakijitokeza kwa wingi.
Kutokana na idadi ya wananchi kuwa wengi, tulilazimika tuongeze mashine, yani kwa maana ya hii BVR kit mmeona ziko mbili hapa, na tumekuwa tunazunguka hivyo kwa kuangalia vituo vyetu. Pale ambapo tunakuta idadi ya watu ni wengi, tunafanya kila liwalo kuhakikisha kwamba tunaongeza BVR kit ili wote wajiandikishe na wajiandikishe kwa muda ambao unategemewa.
Nikiripoti kutoka manispaa ya Mtwara Mikindani hapa mkoani Mtwara, Martina Ngulumbi, TBC.
Zoezi la uandikishaji daftari la kudumu la wapiga kura limeanza mkoani Katavi, ambapo kaimu mkuu wa mkoa huo Paza Mwamlima ameonya baadhi ya watu walioanza kuleta vurugu katika baadhi ya vituo kwa kuhamasisha watu kujiandikisha maeneo yasiyokuwa ya kata zao. Mwamlima ametoa rai hiyo wakati wa uzinduzi wa daftari hilo uliofanyika katika kata ya Ilembo, halmashauri ya mji wa Mpanda. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka Katavi.
Mwamlima ametoa agizo la kukamatwa kwa wale wote watakaojihusisha na uvunjifu wa amani maeneo ya vituo vya kujiandikishia na kutaka zoezi hilo lifanyike kwa amani na utulivu.
Tunataka tuandikishe kwa asilimia kubwa kutoka mikoa yote Tanzania. Tunataka yeyote atakayekiuka utaratibu akamatwe pale pale. Kamanda wa polisi, tusipokuwa makini hapa hapa uchaguzi utavurugika tu. Kwa hiyo tunaanza leo. Anayefanya utaratibu awe ndani muda ule ule kushughulikiwa, ili watu waseme ala, kumbe ukiuka ni hivi. Tumesikia mpanda ndogo kule, hebu tuma makamanda kule washughulike. Mpanda hoteli. Ukikuta kuna mwananchi anahamasisha vitu vya nje na utaratibu, mtu anahamasisha mwananchi nje ya utaratibu, Akamatwe pale pale na kushughulikiwa. Atashughulikiwa yenyewe, mnajua wenyewe utaratibu wenu. Ashughulikiwe kweli. Mimi sielekezi namna kushughulikiwa, wanajua namna kushughulikiwa.
Mmoja ya waandikishaji wa daftari hilo pamoja na mwandikishaji wanazungumzia zoezi hilo linavyokwenda.
Pia sisi kwa sababu tunajua kwamba katika kata hii tunaingiza details zetu kwa wapiga kura ni wangapi na tunaendelea kufanya kazi yetu kwa watu wangapi. Kwa mfano kwa sasa hivi nimeandikisha daftari langu kwa wapiga kura 67, lakini mwenzangu anaendelea operator ambapo amefikisha watu 39 au 40 kwa sasa.
Hapana, naona cha kuboresha hamna, mimi naona tu anaenda vizuri. Cha kufanya labda tu wakazane vile vyombo vya habari vinavyotoa habari, wakazane tu kutoa changamoto ili wananchi waendelee kujitokeza kuja kujiandikisha.
Baadhi ya viongozi wa siasa mkoani Katavi pamoja na katibu tawala msaidizi Salum Shilingi wanatoa changamoto zao juu ya zoezi hilo.
Tuhusishwe katika masuala mbalimbali ili kuweza kuondoa changamoto ambazo zinajitokeza. Kwa mfano, katika kikao chetu cha mwisho tulikubaliana kwamba matangazo yapite kwa kina.
Tunayo maeneo makubwa ambayo yamesambaa hasa nje ya mji. Ziko kata ambazo vijiji ambavyo ni vikubwa sana. Sasa inawezekana maeneo mengine hivi vifaa visifike, lakini tuliombe hilo wakurugenzi ambao kwa mfano halmashauri ya vijijini Simbo na Mlele, muyaone maeneo haya.
Tuwe na uelewa wa pamoja ndugu zangu, kwa sababu swala hili ni letu sote, wala sio la chama kimoja cha siasa. Hapana, ni la Watanzania wote wenye haki ya kupiga kura miaka 18 na kuendelea.
Kutoka Katavi, Adolf Mbata, TBC.